Inamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule bwana anaitikia salamu, lakini anatetemeka mwili mzima. Anajiuliza, nimekuja msituni nikiwa peke yangu, nimeupanda mlima huu nikiwa peke yangu, cha ajabu leo nadondosha na dako naulishwa, huyu ni daka ni nani? Lakini ili apate jawabu na ya maswali anayojiuliza, lazima ageuke nyuma amtazame huyo aliyomtolea salamu. Alipogeuka nyuma, anakutana na kiumbe wa ajabu. Kiumbe yule sura yake inabadilika badilika, huwezi kumchanganya ni kiumbe wa aina gani. Na kiumbe yule ana mbawa, na katika mbawa zake kumeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yule kiumbe akamuuliza yule bwana, kaifa ya akhi, kulikoni ewe ndugu yangu, imekuwaje? Mbona unafanya jambo la hatari namna hii? Shida nini? Hebu niambie nikusikie, tatizo lako nini? Akamwambia, bwana, mimi hali yangu ni ngumu, na dhiki na shida, kula yangu ya tabu, nyumbani kuna watu 20 wananitazama, na swali swala tano, na muomba Allah kila siku aniondoshe katika hali ya ufukara na umaskini, mpaka leo Allah hajanikubalia. Nimeona leo suluhu yangu ni bora kufa hapa kuliko shida ya kulisha watu 20 waliokuwa nyumbani. Ala. Yule kiumbe akamuuliza, ataarifni, unanijua? Akamwambia, la, sikujui. Sikujui na sijui umefikaje hapa, na sijui umejuaje kama mimi niko huku. Akamwambia, ana malakul mauti, mimi ndio malaika mtoa roho, na ndio mimi nimekuokoa wewe bwana, usidondoke. Unajua ni kwa nini? Akamwambia sijui. Akamwambia, nikitazama katika orodha yangu siku ya leo, wewe haupo katika watu wa kutolewa roho, na nikikutazama naona bado una miaka mingi ya kuishi duniani. Sasa hichi unachotaka kukifanya leo, ukidondoka mpaka ukifika kule chini, ni kweli utapasuka, utatoboka, utavunjika, lakini kufa hautokufa, kwa sababu sina ratiba ya kuchukua roho yako siku ya leo. Swala la Nabii Allahumma salli alayhi. Sina ratiba hiyo. Kwa hiyo una khiari, ukitaka kubaki katika hali uliyokuwa nayo baki hapo. Ukiona bora dhiki kuongezeke, dondoka, sikudaki bwana, lakini haufi. Yule bwana kaemewa, hana cha kufanya. Malakul mauti akamtazama, akaona huyu hana cha kusema, akamnyakua, akashuka naye, akamweka chini, akamwambia, hebu niambie sasa unatakaje? Akamwambia, sikiliza bwana, naomba ukamwambie Mungu kile ninachomuomba kila siku anikubalie, lakini akiona yeye hawezi kunikubalia kile ninachotaka mimi, wewe si malakul mauti, ukishatoka huko naomba uje kuchukua roho, sina mpango wa kuishi duniani. Malakul mauti alishapewa maagizo yote na Allah. Akamwambia, wewe nisubiri hapa hapa, tulia kidogo. Akaluka malakul mauti huku mbawa zake zikitoa miale ya mwanga yenye kupendeza. Kazunguka, akarudi na majani matano katika mkono wake, akamkabidhi yule bwana. Akamwambia, umeona majani matano? Anambia, naam, nimeyaona. Kuna kijiji fulani jirani hapo kuna bwana mmoja tajiri sana. Akamwambia, si fulani? Ewa. Akamwambia, ndio huyo huyo. Ambia yule bwana na binti yake anaumwa, huu mwaka wa 10 yuko kitandani, sio wa kusimama wala sio wa kukaa, yeye ni mtu wa kulala tu na haja anamalizia hapo hapo. Sasa chukua haya majani matano niliyokupa, nenda nayo kapige hodi. Ukishakaribishwa mwambie hivi, baada ya kumtolea salamu na kukurejeshea salamu, mwambie nimepata habari kuna binti yako anaumwa huu mwaka wa 10 na mimi nimekuja kumtibia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kamwambie maneno hayo. Ukishakaribishwa, hayo majani matano, kila jani moja likate katika vipande viwili vilivyokuwa sawa, utakuja kupata vipande 10. Gawanyisha katika mafungu mawili ya vipande vitano vitano. Fungu la kwanza utaliponda, kisha utamkamulia yule binti atakunywa. Fungu la pili mchemshie, kisha mpe anywe.
Baada ya kunywa, kaeni kiasi kama cha dakika 5 mpaka 7, angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kufanya maajabu gani. Yule bwana akachukua majani yake matano akaianza safari kuelekea kule. Alipofika katika kile kijiji mpaka nyumbani kwa yule bwana akapiga hodi akakaribishwa. Mashaallah, Mwenyezi Mungu kamkutanisha na yule bosi. Yule bwana akamtolea salamu. Baada ya kurejeshewa salamu, yule mwamba akamwambia bosi, bwana mimi nimekuja hapa, nimepata habari binti yako anaumwa huu mwaka wa 10 yuko kitandani. Mimi nimekuja kumtibia kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ndio alivyoambiwa? Naye akasema vile vile. Akaambiwa karibu bwana. Alipofika ndani akakata majani yake yale vipande vile viwili, akagawa mafungu mawili ya vipande vitano. Ambia hii twange, ikatwangwa ikaletwa pale. Hii nenda kachemshe, kenda kachemshwa ikaletwa pale. Akamkamulia yule binti akanywa pale kitandani. Akachukuliwa ile iliyochemshwa, baada ya kuwa tayari ina vuguvugu, akamnywesha yule binti pale kitandani. Baada ya kumnywesha, wakakaa sasa wanatulia. Mganga hajui nini kinatokea, wala yule mgonjwa mwenyewe hajui kinatokea, wala baba wa mgonjwa hajui nini kitatokea. Wote wamekaa mabombombo tu. Baada kama dakika 5 yule binti akaanza kusheki pale kitandani, akaanza kutikisika na tikisika kweli kweli. Kule kwetu Ndengere kwetu tunaita kugudema, kama mtu alopatwa na baridi vile, anatikisika kweli kweli, kitanda chote kinatikisika kile. Watu wametoa macho, hawajui nini kile. Yule bwana anaangalia tu, daktari mwenyewe naye hajui kitu, kapelekwa kama mzigo tu, wala kinachotokea pale hajui. Yeye kaambiwa angalieni Mungu atafanya nini. Basi yule binti kaanza katikisika kweli kweli, wanamtazama tu, wanamtolea macho. Yule binti alipokuja kutulia, ikamjia hamu ya kukaa kitako sasa. Akahisi kama vile anyanyuke kweli, akajinyanyua kwa tahadhari zote, akakaa kitandani. Yule mzee anastaajabu, binti yangu leo kaweza kukaa. Yule binti akasema, methali nimeweza kukaa leo, basi hata kusimama itawezekana. Akajinyanyua vizuri, kateremsha miguu yake tap, akanyanyuka kitandani vizuri, akasimama. Akasema, mashaallah, methali nimeweza kusimama, hata kutembea itawezekana. Akaanza kutembea kwa tahadhari sana, kama vile mtoto ambaye anajifundisha kwenda taratibu, ananyanyua mguu, anakwenda taratibu taratibu. Yule tajiri sasa ametoa macho, haamini kile anachokiona. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba. Anakufanyia kitu hapo kwa hapo, akili yako haikubali, afu Mungu ndo anakuonyesha kwamba mimi ndio Mungu na nina uwezo. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Mungu anapolitaka jambo uliambia tu kuwa na likawa hapo hapo, hakuna kuzungusha zungusha tena. Yule tajiri kabaki anatoa macho, haamini anachokiona. Yule binti akafurahi sana. Yule tajiri akamtazama mgeni wake, anafikicha macho mara mbili mbili, naota au niko mwenyewe kabisa. Alipojiridhisha anachokiona ndiyo sahihi, akamgeukia mgeni wake akamwambia, sikiliza, furaha iliyokuwa ndani ya moyo wangu nikikwambia kwa maneno huwezi kuamini. Binti yangu huu mwaka wa 10 yuko kitandani mpaka nishakata tamaa, najua siku yoyote atakufa, lakini leo ndani ya dakika chache binti yangu ananyanyuka na kutembea. Furaha niliyokuwa nayo ndani ya nafsi yangu imepitiliza. Nachotaka kukwambia ili uamini kama nimefurahi mpaka kupitiliza, nusu ya utajiri wangu leo nakata na kupa wewe, itakuwa mali yako. Alikuwa anataka nini yule? Mungu anampa sasa. Kakubali Mungu. Bwana akaanza kumwandisia kitu fulani cha kwako, kitu fulani cha kwako, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Akamkabidhi yule bwana. Mungu akamwambia bado, si ulitaka kufa kwa sababu ya utajiri? Tulia. Mungu akauongeza utajiri wake mara 10 mfano wake zaidi ya vile alivyopewa, akawa ni bilionea. Mwenyezi Mungu akaanza kumletea marafiki kutoka sehemu mbalimbali duniani, wenye uwezo wao, wenye pesa zao, wanakaa vikao mbalimbali namna ya kuenyeza utajiri wao sehemu mbalimbali ya dunia, kueneza mabiashara. Si ndio leo wanakuja wawekezaji kwe toka Ulaya huko, wanakuja kuwekeza huko, kuongeza nini? Mali, utajiri. Basi na wao ndio hivyo hivyo, jamaa, tutawekeza vipi tena kwa sehemu nchi fulani, tukaweke kule tupate hivi mabiashara nini hivyo. Imekwenda yule bwana na hali hiyo.
Tukumbuke alikuwa ni swala ngapi? Zikapungua tatu, zikabaki mbili. Akawa anaswali salatu subhi na salatu al-isha, adhuhuri, alasri, magharibi, yuko busy hapa katika michakato fulani fulani. Isha anajua kasharudi kutoka huko katika mambo yake, anafika nyumbani sasa, anapumzika pale, akishamaliza kuoga, anaswali, anakula, analala.